Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru vijana wetu ambao mmeamua kwa moyo wa dhati kufanya kazi kubwa ya matembezi mkiwa mmejipanga kupita katika mikoa 16 ya Tanzania bara na hatimaye kuhitimisha matembezi yenu mkoani Manyara wakati wa sherehe za kuzima mwenge. Ni uamuzi wa kishujaa unaopaswa kupongezwa na kuungwa mkono. Moja ya njia ambazo zimekuwa zikitumika kutangaza uzalendo katika taifa letu ni matembezi. Baba wa Taifa leo kutembea kutoka Butema mpaka Mwanza kama alivyosema kiongozi wenu Abiud Maugo hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa moyo wa uzalendo na kazi kubwa mlioipanga ambayo mnakwenda kuifanya. Mbali ya kubeba ujumbe wa mwenge wa mwaka huu kuhusu mazingira na lishe bora, lakini pia nanyi mtakuwa mna ujumbe wenu mkizungumzia maadili kwa vijana, uzalendo, vijana kuchapa kazi na pia kuunga mkono juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za kufungua uchumi wetu, kujenga uchumi wetu. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Nikizungumzia tu kwa kuchukulia wilaya ya Temeke, mtapita katika mikoa 16 yenye wilaya nyingi zaidi ya 50. Mtawaeleza Watanzania mengi na Watanzania watawaeleza mengi. Katika wilaya ya Temeke kwa mwaka wa fedha uliopita tu, rais wetu ametoa zaidi ya shilingi bilioni 152 kwa miradi mbalimbali. Miradi ya kwenye sekta, ukiangalia sekta mbalimbali, nikitoa mfano tu. Kwa mfano kwenye ujenzi wa barabara, rais ametoa shilingi bilioni 43.7 kwa mwaka huo mmoja, na ilikuwa ni miradi ambayo imesimamiwa na wakala wa ujenzi wa barabara vijijini TARURA, na kuzisaidia sehemu nyingi za wilaya yetu ambazo zilikuwa hazipitiki wakati mwingine hata ikinyesha mvua ndogo tu. Umeme umekuwa ni tatizo katika nchi yetu, lakini kwa juhudi za rais wetu zimetumika, ametoa fedha. Rais Samia ametoa fedha shilingi bilioni 61.6 kwa mwaka wa fedha uliopita kwa wilaya ya Temeke peke yake. Fikiria wilaya zote tulizonazo Tanzania. Kwenye sekta ya elimu, elimu ya msingi tu, rais wetu ametoa shilingi bilioni 7.6, zimejenga madarasa, zimejenga shule, matundu ya vyoo, vifaa vya elimu, rais ametoa. Kwenye sekta muhimu ya afya nilizungumza, mbali ya kwamba tumepata shilingi bilioni 6.1, lakini kwa huu mwaka ulioanza, tumeanza mwaka huu tayari rais ameshatoa. Kwenye hospitali moja tu tunayoijenga iliyoko Mbagala Rangi Tatu, ni hospitali itakokuwa na ngazi ya hospitali ya wilaya, lakini haitakuwa hospitali ya wilaya. Kwa nini? Tunahitaji hospitali zenye ngazi hiyo kutokana na wingi wa watu. Ametupa bilioni 2, na juzi waziri wa afya Ummy Mwalimu ametutembelea na ametuambia rais ametuongezea bilioni 2 zingine. Na sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke ilishatoa bilioni 2, kwa hiyo tumebakiza fedha kidogo ili hospitali hiyo ikamilike katika muda mfupi usiofikia miaka 2. Kwa kweli wilaya ya Temeke tuna sababu zote za kumshukuru rais. Na hivyo basi ujumbe huu wa kazi inayofanywa na rais unapaswa kubebwa na kikundi chenu mtakapokuwa mkitembea katika mikoa yote, ili Watanzania wafahamu rais wetu anafanya nini. Swala kama la kuamua kwamba bandari yetu sasa hivi tuifikishe katika hatua ya kuwa bandari kubwa ya kimataifa ni swala linalohusu uchumi wetu. Hivi sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania inakusanya fedha nyingi sana katika nchi yetu, asilimia 37 mpaka 40 inazitoa bandarini. Ni matarajio yetu katika miaka michache ijayo ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, bandari yetu itaongeza nguvu. Pale sasa hivi amenunua mitambo miwili inaitwa SSG. Ile mitambo miwili aliyonunua pale, mtambo mmoja ni kati ya shilingi bilioni 40 mpaka bilioni 50. Bandari yetu ya Dar es Salaam inahitaji mitambo namna hiyo zaidi ya 20. Ndio sababu rais akaona ni jambo la heri na busara kutafuta mwekezaji. Miradi mikubwa inahitaji fedha nyingi na teknolojia ya juu kama bandari ni miradi inayostahili kufanywa kwa kutumia uwekezaji wa nje, yani foreign direct investment. La sivyo Fedha zote hizi nilizozitaja, sisi tumepata bilioni 152 mwaka uliopita, ambayo ni kununua mitambo hiyo mitatu. Tena sasa hivi kwa kiwango cha ubadilishaji fedha cha sasa ni mitambo miwili, watatu hautakamilika kununua. Ili tupate mitambo 20 pale, Watanzania inabidi tukose huduma zingine zote. Lakini duniani kote uwekezaji ndio unaotumika kwenye uendelezaji wa bandari. Kwa hiyo mwaka uliopita bandari yetu ilihudumia tani milioni 21 za mizigo. Tunatarajia kufika mwaka 2030 bandari itahudumia tani milioni 38 kutoka nchi zinazotuzunguka na itakuwa ni faida kubwa kwa uchumi wetu. Kwa hiyo hizi juhudi zote anazofanya Rais zinastahili kuungwa mkono hasa na kundi la vijana ambao ndio wachapakazi, ndio wenye nguvu, ndio tegemeo la kesho. Kwa hiyo mtakapoenda huko kwenye ujumbe wa kuhusu kuchapa kazi, watajieni Watanzania kwamba mchapakazi namba moja katika nchi hii ni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.